Kuchukua hatua ambazo zinaweza zikamfanya yule mtu atoke kwenye lile eneo ambalo Mungu anataka atoke kupitia lile neno ambalo amefundishwa. Bwana asifiwe sana. Sasa hem, tuone hiki kituko. Wale watu kama wapo tayari waje hapa mbele, mniletee vitu kadhaa. Nataka nikuonyeshe sura ulionayo wewe mwamini, nipate na kile kioo changu na viti. Kaya hapa, nilitaka tupate watu watano na sijajua watu hawa tutawaiteje, lakini mnitazame kule nyuma, tutaona, jitahidi, nafikiri mtanipata vizuri, si ndio jamani? Bwana asifiwe sana. Amina, watu wa Mungu. Nataka tumuone huyu Mkristo vile ambavyo yupo, na hii picha ndiyo picha ambayo wewe unayo. Kwa nini hatuoni badiliko? Kwa nini zamani za leo ni rahisi kuingia kanisani, neno likahubiriwa, utawaona waamini wanalia kweli, mpaka kamasi zinamwagika, wanalia kweli. Na kuna mahali niliwahi kwenda kuhubiri, nikasikia kelele za mama mmoja kule nyuma, ameweka na mikono juu, anasema nimekoma, sitarudia tena mhubiri, nimekoma. Anakimbia anakuja madhabahuni. Lakini baada ya hapo hauoni badiliko, pamoja na ule msiba wa maombolezo ambao mtu ameuonyesha. Sasa naomba mkae hapa. Mpo wangapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa hawa ndio wewe. Unawaona hawa hapa? Usipate shida. Inua tu uso. Hawa hapa ndio wewe. Mwambie jirani yako wale pale ndio sura yako hiyo. Mnawaonaje? Wamependeza sana. Mbona mnijibu hivi au hatuoni wote huko? Na semeni kwa sauti basi. Huyu vipi? Yupo sawa sawa? Hayupo sawa? Ehe, huyu hapa naye hayupo sawa sawa. Kimsingi wote hawapo sawa, si ndio? Sasa hawa wataamka. Niombe vijana wawili wenye nguvu. Haraka haraka, wa baba hata wawili wenye nguvu watushikie kioo hicho kikae kwa urefu. Wataamka, wataenda kujitazama kwenye kioo. Hivi ndivyo ulivyo. Sasa watakuja, njooni mjitazame kwenye kioo. Wataenda hapo kwenye kioo, jitazameni. Kuna wakati ukikaa mbali sana kioo jioni vizuri, sogea karibu kabisa, maana kuna wakati mwingine inabidi usogee karibu sana uchungulie vile ambavyo upo. Si unaona wamepata fursa ya kuja kwenye kioo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mshike mkono jirani yako, mwambie leo umepata fursa ya kusogelea kioo. Hajaelewa bado, mtikise, mwambie umepewa fursa ya kutazama kioo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa angalieni hapa, kazi ya kioo. Kazi ya kioo sio yenyewe. Sasa kioo hakina kazi ya kukufuta au kukuondolea ule uchafu. Sio kama kuna mtu ananielewa. Tikisa kichwa namna hii. Kazi ya kioo ni kukuonyesha mapungufu yako. Unanielewa vizuri eh? Kioo ni kiaminifu. Kitakwambia hapa hujakaa sawa, hapa hujakaa sawa, hapa hujakaa sawa, hapa hujakaa sawa. Na baada ya hapo kioo kitakuwa kimemaliza.
Unanielewa vizuri? Kazi inayobakia ni ya wewe. Na ukitaka ujirekebishe vizuri, unatakiwa ujirekebishe pale pale mbele ya nini? Ya kioo, kwa sababu ukitoka nje ya kioo utasahau. Utaanza kushughulika na doa, unafikiri lipo hapa, kumbe lilikuwa hapa. Sio kama kuna mtu ananielewa. Sema amina kama unanielewa. Punga mkono wako hewani namna hii. Nataka tu nitoe maelekezo, yamkini sitahubiri wala kufundisha. Unanielewa vizuri? Sasa ili ushughulike na lile tatizo vizuri, unatakiwa ubaki kwenye kioo. Kioo kinakwambia shughulikia hapa, basi utatakiwa wewe ushughulike, lakini kioo kitakuwa kimefanya kazi yake.
Amina.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Lakini sasa kituko ambacho wewe na mimi tunacho, tukishatoka kwenye kioo, kioo kimetuambia hatuko sawa, tunarudi vile vile nyumbani. Nendeni mkakae pale. Hii ndiyo hali. Hii ndiyo hali tulionayo. Si mnaelewa vizuri?
Amen.
Nimekuja kwenye kioo kimeniambia hapa na hapa na hapa na hapa haupo sawa, lakini mimi naachana na kioo, narudi kama nilivyo, naendelea na maisha. Utakuja siku nyingine kioo kitakwambia hapa na hapa na hapa na hapa hujakaa sawa. Unaondoka, unarudi hivyo hivyo. Na ndio maana watu wakikutazama, rafiki yangu, wanakuona wewe ni kituko. Hivi hao wakitembea barabarani, hivi nyinyi mnafikirije? Kwa mfano huyu hapa, mdogo wangu huyu, hasa huyu na huyu. Unajua tunatofautiana. Wengine wana matatizo makubwa makubwa, kioo kinamuonyesha matatizo yake yote makubwa makubwa. Sasa huyu hapa leo tukawaambia mnendeni barabarani hapa hawa wawili. Unafikiri watu hawa sio vituko kweli hao? Na ndio maana hata mume wako anapokutazama kuna wakati anakushangaa, anakuona ni kama mbona mke wangu ni kama kituko fulani, mbona simuelewi vizuri. Hey, Bwana atusaidie sana. Na yule mama akikutazama yule baba anakuona ni kakituko fulani hivi, kwa sababu haujachukua hatua. Kioo kinakwambia ondoa hii, ulipaswa ushughulike. Tikise jirani yako, mwambie wewe ndivyo ulivyo. Na mnyoshe kidole, mwambie unatusumbua sana. Unatusumbua sana, mwambie rafiki yangu unatusumbua sana. Bwana atusaidie sana. Mtu mmoja aniambie amina. Sema tena amina. Sema tena amina. Kwa hiyo mshukuru Mungu anapokupa nafasi ya kukisogelea kioo. Na kioo ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu lina kazi ya kuonyesha hali yako ya ndani ikoje. Neno la Mungu lina kazi ya kuonyesha umepungua kiasi gani, una uharibifu kule ndani kiasi gani. Sasa neno likisha kuonyesha hivyo, wewe unatakiwa kuchukua hatua, na mambo mengine yatakutaka ulipe gharama, yatakutaka ujitenge, yatakutaka ufunge, yatakutaka utafute kwa bidii neno la Mungu litakalo kutengeneza kwa haraka. Sema amina. Sema amina. Mwambie mwenzangu badilika. Wangapi huwa mnapata fursa ya kuja kwenye kioo? Mimi sizungumzii vioo vya dressing table nyumbani. Nazungumzia kioo, neno la Mungu. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Hicho ni kioo. Bwana atusaidie.
Amen.
Bwana atusaidie. Mmenielewa watu wa Mungu hapo? Amina watu wa Mungu.
Amen.
Fanya marekebisho. Usibaki hivyo hivyo. Usibaki hivyo hivyo. Na kuna wakati mwenzako anaweza akakwambia, bwana huu sio wanja. Hii hapa sijui ni lipstiki itakiwa iwekwe huku mdomoni. We mwenzangu, mbona umeweka kwenye nyusi? Sasa unashangaa kurupushani zinazotokea hapo.
Mtu hataki kwa sababu hataki kubadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hem, tuwape dakika mbili wafute fute hapo kwenye kioo tuone kama watabaki vile vile au la. Maana nikisema wafanye hiyo kazi nje ya kioo watarudi wachafu hapa. Si tunaelewana vizuri? Hem, nendeni pale mjitakase, jifute futeni, futeni vizuri haraka haraka, alafu tuone kwenye kioo. Lakini kwenye kioo kuna mambo mengine ukiona hayatoki vizuri unatakiwa utafute na maji. Kuna vitu vingine ukifuta na kitambaa havitoki. Anahitajika na Roho Mtakatifu, unachomvya mule kidogo afu ndio unafuta ili vile vijamaa vitoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Mengine ni magumu mno, huwa sio rahisi kutoka haraka haraka. Mnajiona vizuri nyewe watu wa Mungu? Jitazameni vizuri. Sio kazi rahisi, inachukua muda. Alafu kama uamini vizuri, unamuuliza mwenzako, unanionaje? Nimeshakaa sawa? Huyu hapa amemuuliza mwenzake, mwenzake anambia hapo bado endelea kusugua. Bado haujatoka wote. Aha. Mnajionaje? Mpo tayari? Kioo si kimewasaidia, mnajiona vizuri? Haya, simameni basi hapa mbele za watu wawaone. Jamani, hao mnawaonaje sasa? Wamekifanyia kazi kioo, si ndio? Bwana asifiwe sana. Hicho ndicho kinachotokea. Bwana asifiwe sana. Sasa nilitaka nikupe mfano huo, alafu twende kwenye fundisho la leo kwa ufupi tu, alafu twende. Mungu awabariki sana. Sasa kioo akija kusaidia huko, utakao ujione mwili mzima. Haya, futa futa, unaona sasa? Hajatazama vizuri kioo. Ndio hiyo, usifanye haraka. Bwana asifiwe. Haya, Mungu awabariki sana. Leteni mikono niwasalimie. Mungu awabariki sana. Mbarikiwe sana. Asanteni kwa kazi yenu nzuri. Sasa twende kwenye kitabu cha Mathayo 7. Mathayo 7 haraka haraka. Mstari ule wa 24 nitasoma mpaka 25 yamkini kwa haraka haraka. Naomba nisome. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile, sianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikie hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikapiga nyumba ile, ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Mathayo 7:24, nimesoma mpaka mstari wa 27. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa naomba unitazame usoni. Nifuatilie hapa. Haya maandiko yana jambo kubwa la muhimu la kutusaidia sisi sote. Yesu anasema, bali yeye asikiaye maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake kwenye mwamba. Unaweza ukanitazama usoni? Atafananishwa na nani? Na mtu aliyejenga nyumba yake kwenye nini jamani? Aliyefanya nini? Na sisi tunafahamu ili nyumba ijengwe lazima vifaa viwepo. Lakini hapo neno halijatufafanulia kwa kina vile vifaa ambavyo vingeweza kutumika kwenye ujenzi. Lakini Yesu anasema ukisikia neno na kufanya, Unafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake kwenye nini? Kwenye mwamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna kanuni hapa ambayo nataka tuitazame. Wanasema hivi, kulisikia, hearing the word of God, nitakuweka vizuri. Hearing the word of God is equal to building equipment. Sawa jamani, eh? Kulisikia neno la Mungu ni sawasawa na nini? Kupata vifaa vya ujenzi. Niandike hivyo, kupata vifaa vya ujenzi. Kanuni ya nyingine kwenye andiko hilo hilo inasema implementing the word of God is equal to construction. Bwana Yesu asifiwe sana. Nifafanue. Tunachojifunza kwenye hiki kitabu cha Mathayo 7, ile misali nimewasomea, ni kwamba kulisikia neno la Mungu, unapopewa fursa ya kulisikia neno la Mungu ni sawasawa na kwamba umepewa fursa ya kukusanya vifaa vya ujenzi. Tikisa kichwa chako namna hii. Sema amina kama unanielewa vizuri.
Amen.
Unapopata nafasi ya kulisikia neno la Mungu linafundishwa ibadani, maana yake ni kwamba Mungu amekupa nafasi ya kukusanya vifaa vya ujenzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina jamani. Ukija Jumatano, ukija Jumapili, ukaja siku kwenye chama, neno la Mungu likafundishwa, maana yake ni kwamba umepewa nafasi ya kukusanya vifaa vya ujenzi.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Na asubuhi ya leo hii na kwenye wiki hili tumekuwa na nafasi ya kukusanya vifaa vya nini? Vya ujenzi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kulitendea kazi lile neno ni sawasawa na kuanza ujenzi. Sio kama kuna mtu amenielewa.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Hebu mtikise jirani yako, hivi umemwelewa huyu mhubiri? Au nirudie tena? Na maana nataka nitoe maelekezo. Unapopata nafasi ya kulisikia neno la Mungu, umepewa nafasi ya kukusanya vifaa vya ujenzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakusanya vifaa vya ujenzi vinavyohusiana na msamaha. Unakusanya vifaa vya ujenzi vinavyohusiana na upendo. Unakusanya vifaa vya ujenzi vinavyohusiana na uvumilivu. Unakusanya vifaa vya ujenzi vinavyohusiana na utakatifu. Unapolisikia neno, umepewa nafasi ya kukusanya vifaa vya ujenzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unanielewa vizuri? Lakini hautakiwi kuishia hapo. Kuna hatua ya muhimu mno ambayo inakuingiza kwenye